Kama ni ya kwetu naweza nikajibu. Hiyo nimeiona na imesambaa kila mahali, lakini kwani ajabu ni nini? Huo ndio utani.
Yaani pengine sajili za msimu huu mmelamba dume MZEE Kamwe.
Yaani ndio maana ya utani. Utani lazima utohoe kitu ambacho kina tukio la ajabu ili umtanie mwenzako, utohoe kitu chenye tukio la ajabu ili umtanie mwenzako. Lakini haiwezekani wewe ukitohoa kitu cha kunitania mimi nielewe, lakini mimi nikitohoa kitu cha kukutania wewe ukasirike. Sijui umeelewa maana yangu ninachosema. Wewe ukitohoa kitu cha kunitania mimi kiwe kwako ni sawa, hujakosea, ni sahihi kabisa, lakini nikitohoa kitu kinachokuhusu wewe ukasirike, huo sio mpira. Ndio maana nikasema maswali mengine sitakiwi kuyajibu.
Tarehe 11 mnacheza dhidi ya Singida Black Star kule Singida mkiwa kama wageni. Kwa jinsi mkiangalia kikosi cha Singida, mkiangalia Simba ambao mnasema kwamba Simba ya asali na maziwa imerejea, mnaona mtatoboa kweli dhidi ya kina Chief Offen Chikola?
Singida ni wabovu kwa Yanga tu basi.
Kwa nini?
Lakini Singida ya tarehe 11 siwezi kusema Simba inashinda. Singida tarehe 11 tunakwenda kupambana. Watamaliza maujuzi yao yote wanayoyajua, watacheza mpira wao wote wanaojua kuhakikisha Simba hatoboi. Kwa hiyo sisi tunakwenda kupambana, tutakachokipata kitakuwa ndio halali yetu. Lakini mechi kama ile ya jana matokeo yalikuwa yanajulikana, ndio maana hata uwanja wao wenyewe hawakuujaza. Sasa mimi nakwenda uwanjani kufanya nini wakati najua Mariam lazima nitampiga. Au lazima
Unajuaje na mpira dakika 90 MZEE Kamwe?
Ndio maana nakwambia watu wameshajua, na kila kinachotokea kati ya Singida na Yanga kimekuwa ni kitu cha kawaida machoni mwa watu.
Sio kwamba Yanga wana wachezaji wazuri.
Umesikia hata sasa mpira gani ulichezwa jana?
Sio kina Dube.
Wa kuwafanya si Yanga washinde goli 3. Lakini kwa kuwa ndio mpira ambao wameamua kuuweka, kuufanya uwe, na viongozi wa mpira wao nao wamesharidhika kwamba wale wanachofanya ni sahihi, na wale wameridhika kwamba hata tukishuka daraja bora tumeshamsapoti nani rafiki yetu, hivyo iwe na iwe, bora hata tushuke daraja. Sitegemei matokeo mazuri ya Simba kwa upande wa Singida United. Nategemea upinzani wa nguvu kabisa kwenye mechi ya Simba.
Na mnaweza mkapoteza mchezo, unaona?
Na ikibidi tunaweza tukapoteza mchezo.
Ndio hivyo.
Yaani wale wakipatana na Simba, wakikutana na Simba kinaeleweka. Kwa hiyo ikibidi hata kupoteza mpira itakuwa ni sehemu ya mchezo.
Kinapigwa. Itakuwa ni sehemu ya mchezo.
Itakuwa ni sehemu ya mchezo.
MZEE Kamwe.
Niambie.
Azam umemtoa katika mbio za ubingwa, maana tunaona mechi ya pili mfululizo jana ana draw.
Azam simuoni.
Kwenye mbio za ubingwa.
Kwenye mbio za ubingwa simuoni. Azam natumaini simuoni hata kwenye Big Four.
Hata kwenye top 1.
Hata kwenye Big Four Azam simuoni.
Kwa nini MZEE Kamwe?
Sababu nahisi anamalizia alikoanzia.
Anamalizia alikoanzia alikoishia.
Alikoishia. Atamalizia alipoishia. Na kama ataingia Big Four atakuwa ni mtu wa 4. Lakini Azam hana nafasi.
Kwamba ni wachezaji hawana quality au shida ni nini pale? Ukiangalia ni sajili ambazo zinakuwa ni nzuri, wanasajili wachezaji wazuri, lakini ikija katika matokeo ndio kama hivi tunavyoona.
Nahisi kama kuna bahati ya mpira kwamba kuna kukosa ni bahati na kupata ni bahati, basi Azam ana bahati ya kukosa. Sababu haionekani nini kinafanya Azam inashindwa kuwa kwenye malengo anayoanza nayo. Kwa hiyo sitegemei kuiona Azam yenye mafanikio, nategemea kuiona Azam yenye kupapatuka tu kuifunga Simba, iwe ndio ushindi wake mkubwa basi.
Wewe kama Azam umemtoa kwenye nne bora, nani unaona ambaye atakaa pale top 4?
Pamba anaingia.
Pamba Jiji.
Pamba Jiji anaingia.
Hebu tutajie nne zako bora ambazo unaziona zitaingia msimu.
Ukiondoa Simba na Yanga.
Zote.
Nasema ukiondoa Simba na Yanga kuwa nne bora, timu mbili ni Pamba na JKT.
Pamba.
Pamba na JKT.
Singida umemtoa, Azam FC umemtoa.
Yaani Singida ameshatoka zamani kabisa.
MZEE Kamwe.
Yaani Singida hata kama kuna sita bora hatofika.
Hata sita bora.
Hata sita bora hatofika.
Umetumia kigezo gani MZEE Kamwe?
Unajua kila nani ukiishi kwa upanga leo utakufa kwa upanga.
Kwa upanga.
Sawa eh? Sasa wale wameshakuwa ni wazembe.
Kwenye nini?
kwenye timu yao. Ukiona mwanaume anampenda mwanaume mwenzake, ukiona mwanaume anampenda mwanaume mwenzake, alafu kimuuliza mwanaume mwenzako unampendea nini, majibu hana, ujue mwanaume safari ndefu hana. Huyo atakuwa ameanza ku left group. Sasa Azamu wanaelekea ku left group. Yeah.
Azam na Singida.
Azamu.
Azam.
Nani?
Singida.
Singida, samani Azamu, Singida.
Lakini Azam na hivi umemtoa kwenye nne bora.
Sawa, lakini Singida anaelekea ku left group.
Kuma mwanamume mwenzake ambaye anampenda ni nani MZEE Kamwe?
Natumaini unaona jamani, tumecheza mechi imechezwa na tumeiona Na wamekula goli tatu nyepesi hazieleweki.
Wale waliocheza jana. Mbona goli nzuri tu.
Yaani unampisha tu mwanaume mwenzako tu anapita tu hata wasiwasi huu, alafu unajiita mimi mwanaume. Mwanaume gani bwana?
Kuna kitu moja ya shabiki wa Simba alikuwa akizungumza jana aliyojibu. Akasema kwamba jana kama Yanga akimfunga Singida, yaani Yanga akimfunga Singida iko rahisi kuolewa na kama mke wa pili. Umeona hiyo clip ikitembea mtandaoni?
Sija kuelewa.
Yaani kwamba
Singida
Mwanaume shabiki wa
shabiki wa klabu ya Simba alisema ya kwamba endapo Yanga atamfunga Singida Black Star yupo tayari kuolewa na mwanao Ally Kamwe, mke wa pili.
Mwanaume huyo.
Mwanaume na shabiki wa klabu ya Simba.
Wewe kama mzee sasa mwenye hekima zako na busara.
Anataka kumtilia mwanangu nuksi tu. Yaani jibu ni fupi tu, anataka kumtilia mwanangu nuksi. Hayo mwanangu aende akaoe mwanaume mwingine wapi na wapi.
Tunarudi sasa kwenye matatizo ya afya ya akili katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi.
Mashabiki nao wameanza kuwa na afya.
Afya ya akili haiko kwa mashabiki.
Sasa ndo kama wewe MZEE Kamwe.
No, afya ya akili inakuwa ni kwa mtu mwenyewe. Unajua asioze samaki mmoja wakaoza wote. Sawa. Afya ya akili anayo yeye mwenyewe. Umesahau yule mwanaume naye aliyesemaga yuko radhi kuolewa na injinia wa Yanga, nani yule? Sijui ni nani yule mvaa miwani yule, sijui ni nani, sasa hata sijui ni nani yule. Alisemaga naye yuko radhi. Nani yule bwana?
Shabiki.
Shabiki wa Yanga akasema kabisa niko radhi nani anioe, engineer nioe. Naye ni nini? Ni Yanga, washabiki wa Yanga wana afya ya akili? Nijibu, mashabiki wa Yanga wana afya ya akili?
Hao hawana.
Hapana, afya ya akili anayo mtu mwenyewe. Hata wewe ukinipenda mimi, watu watasema yule hawatasema wanawake wana afya ya akili. Kweli wanawake wana afya ya akili, wakwenda kumpenda yule. Anasema Mariamu na afya ya akili. Kwa yaani kweli na akili yako yote umeenda kumpenda MZEE Kamwe, tayari amjumuishi wanawake wote. Unatajwa wewe mwenyewe kama wewe. Umeona eh? Unatajwa wewe kama wewe. Kwa aliyosema ataolewa na Ali kama na afya ya akili ni ya kwake mwenyewe. Lakini asimtilie mwanangu nuksi.
No.
Yeah.
Asijakamwoni mtu.
Asimtilie mwanangu nuksi. Chango linauma jamani. Haya acha. Chango linauma.
Shukrani sana MZEE Kamwe.
Nashukuru sana.